Ramadan, Ramadan.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورزقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. فرح المخلفون, walifurahi wale waliokalia nyuma kwenye vita vya Tabuk. Kuna watu hawakwenda, na sababu ya kutokwenda waliona kwamba hii safari ndefu, kisha twenda kupigana, hawa watu tutakaopigana ni watu wenye nguvu sana, kwenda kujimaliza sisi ya nini vita hivyo. Kisha ilikuwa ni wakati wa mavuno, joto kali sana, kila kitu kiko kinyume na wao. Mwenyezi Mungu akataka kuwatesti ni watu gani ambao kwamba waweza kujitolea. Wao wakawa hawawezi, wakatoa udhuru. Udhuru waliotoa, wakaenda kwa Mtume wakasema, bwana, kila mmoja akamwendea Mtume, atadhiruna ilaika, huja wakutolea udhuri kwako wewe kwamba hawawezi kwenda, kuna hili kuna hiki, sababu wakati ya sababu za urongo kabisa. Na Mtume akawakubalia. Sasa wakawa huketi, fariha almukhallafuna, wakawa na furaha kwamba wamesamehewa kutokwenda na Mtume yuko radhi na wao, na Waislamu wote watajua kwamba hapa Mtume ashapa ruhusa. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim, kwa kuketi kwao, khilafa rasulillah, kinyume na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakarihu an yujahidu, wakawa Watukia, waona dhiki kwenda kupigana jihadi kwa mali zao, tutapoteza mali zetu bure. Wa anfusihim, tutaenda kufa bure. Fi sabilillahi, katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Hii si ndia ya Mwenyezi Mungu, hii ni ndia ya kujimaliza sisi wenyewe. Waqalu, na walikuwa wakisema, la tanfiru fil harri, tusitoke jamani kwenye jua hili. Kunani? Qul naru jahannam, waambie Muhammad waambie hawa wasemavyo hivyo, la tanfiru fil harri. Mwenyezi Mungu awaambia qul naru jahannam ashaddu harran law kanu ya'lamun, moto ni mkali zaidi hono. Nimeona na jua hili la hoko ni kubwa zaidi. Lau kanu yafqahun, lau kama mwajua nyinyi hamungalisema maneno haya. Mtume aliwawata na akawa wafurahi kwa yale yalo, na Mtume huku nyuma aliambiwa na Mwenyezi Mungu, lau kharaju fikum, lau ungelitoka na wao, mazadu, hawangalizidisha kitu, ila khabala, ila ingekuwa ni shida tupu, wangaliwaletea taabu nyingi, mara hili mara hili, wangalizua hili wakizua hili. Kuna kinyume chake, kulikuwa na watu akuwa ni madhaifu, wataka kwenda hawawezi kwenda, wengine ni wagonjwa hawawezi kwenda, safari ya mbali, jua kali. Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa, laysa ala dhuafai wala ala almardha, si ruhusa kwa madhaifu kwenda, wala kwa wagonjwa, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna, wala kwa wale watu ambao kwamba hawana cha kutoa, hawana kipando, hawana cha kutoa. Haraj, takuwa si lazima. Idha nasahu lillahi wa rasulihi, wakitaka nasaha ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wasikilize, na watapata kama walokwenda. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Wala ala alladhina, wale watu wengine pia, idha ma atauka litahmilahu, wakikuilia kwamba uwatukue, la ajidu ma ahmilukum, huna cha kuwatolea, huna cha kuwapa. Tawallau, basi wale watu kama wale wakija kwa mtume kutaka kuwa nao kwenda na mtume aombe arudini, hamna neno, utaona wa ayunum tafidhu min ad-dami hasana, ilikuwa mato yao hujaa matozi ya damu ya kwa kulia, kwamba nini? Alla yajidu ma yunfikun, hatukupata cha kutoa. Wale kule hufurahi, hawa husikitika, Kwa kukosa ile opportunity na wakalia. Sasa hapa tufundishwa kategori ya watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni watu watafuta opportunity ya kutokwenda kwa sababu ya nifaki zao. Grupu ya pili ni kwamba wataka kwenda lakini hawana cha kuendea. Mwenyezi Mungu apima zile imani zao, na walikitoa ila mbaya wakinena la tamfiru fil harri, haina haja kwenda na joto hili. Mwenyezi Mungu aambia qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Na mfano mwingine, watu ambao kwamba huwa wakifikiria natija zao kama mushrikina. Mushrikina waliambiwa innamal mushrikuna najas, mushrikina ni najisi. Fala yaqrabu almasjid alharami ba'da amihim hadha, wasikurubie Masjid alharam baada mwaka huu. Ilikuwa mushrikina wakienda alhaji, wao huenda kwa sababu ya ile Maka fanya biashara, hawaende hija, wao waende ile Maka. Sasa wakaona Mwenyezi Mungu akawaziwilia, wakaona hii ni kuziwiliwa kwenye uchumi wetu, tutaishi vipi sisi? Wa kaifa naishu, na sisi tuseme hatuna Maka. Mwenyezi Mungu awajibu, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi, ikiwa muogopa ufakiri basi Mwenyezi Mungu atawakwasisha, lakini nyinyi hamuwezi, sababu nyinyi ni wachafu wa nyoyo, ni wachafu wa itikadi. Basi Mungu awaambia falyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun, mutateka sana. Manake walifurahi wao, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, waliona washapata opportunity, hawana la kuwa nino kwenda, hawakwenda na Mtume amewapa ruhusa. Basi Mwenyezi Mungu awafedhehe, akaambia basi falyadhaku qalilan waliyabku kathira, mutafurahi sana, mtateka sana nyinyi. Miaka mingapi umri wenu, mtaishi miaka mingapi? Miaka 100. Lakini hoko mtalia sana, mtalia sana kiasi cha kwamba hakuwezi huwezi kupima. Yote ni kwa sababu jazaan bima kanu yaksibuna. Na imekuja Maneno Mwenyezi Mungu aambia falyadhaku qalilan, kuteka dhihki si kitu ambacho kwamba kuna mukaddimati. Hakuna mukaddimati, hakuna kutanguliza kufurahi wala kukasirika. Ni kitu huja, ni maumbile ya binadamu. Kudhihaki Mwenyezi Mungu ni kitu amekufanya maumbile, mara utajiona wafurahi, wala haitaki jinsi yoyote. Hakuna kudhihaki Kizungu wala Kifaransa wala Kirusi wala Kiswahili wala Kiarabu, ni binadamu tu. Akipata jambo la kumfurahisha hufurahi. Ndio Mwenyezi Mungu mahali pengine anasema wa annahu huwa adhaku wa abaka, yeye ndo akufanya wewe ufurahi, wewe ndo akufanya yeye ulie. Wa annahu huwa amata wa ahya, na yeye ndo akufishao na akuhuishayo. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha. Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kujieleza yeye nani, akueleza vitu ambavyo kwamba wewe wavifanya, mara hujiona wewe toa ile imani yako, utafurahi kwa kile kitendo ulichokifanya, lakini furaha yenyewe ni lahdha, utajuta, utalia ulufu ya nyaka huko akhira, lau kama wajua ile ambayo adhabu utakayokuipata. Mahali pengine Mwenyezi Mungu amesema innal ladhina ajramu, wale watu waovu, kanu, walikuwa, minal ladhina amanu yadhakun, walikuwa wakiwateza shere, wakiwaona wapumbavu. Hata na wewe pia ukiswali watu kufanyia shere, ukifunga watu kufanyia shere, wale watu waovu wakiwatezea wale watu wazuri, mpaka ikawa watu wengine hawawezi kufanya ibada mbele zao kwa sababu watatezewa. Ndio Mwenyezi Mungu asema innal ladhina ajramu, wale watu waovu walikuwa kanu, walikuwa minal ladhina amanu yadhakun, wa idha marru bihim, na kiwapitia jamaa huwapigia ukope, mwangalie wana na imeitia kati. Ukivaa nguo ya kisawasawa utaambiwa nayo umeitia kati. Ukiingia kwenye ibada nayo umeitia kati. Basi Mwenyezi Mungu asema hao wa idha marru bihim yataghamazuna wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakibadilika wakiwaendea watu wao, ila ahlihim inqalabu fakihin. Sasa wale wataona vipi? Falyawma alladhina amanu, wale watawaona wale waumini siku hiyo ya Kiyama. Minal kuffari yadhakun, waumini watakuwa wakiwateza shere. Si huku walikuwa wakiwateza shere, basi na kule waumini watakuwa wakiwateza shere. Tena ala al-araiki yandhurun, kwenye matakia, kwenye viti vya starehe, na huku wawakejeli wale makafiri. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri kwa yale walikuwa wakiyafanya?
Kuna kitu kama istizai au kudharau. Istizai ni kitu kibaya sana kwa Mwenyezi Mungu. Waweza kusema neno dogo tu likakutia 70 kharifan fi nari, miaka 70 likakutia wewe motoni, na ukaona kwamba wewe unsema sawa, umfurahisha watu, umwambiapo mtu neno la kistizai, kwambia mswalia mtumi, mswalia mtumi nini? Haikusimama pondo, tasimama mtumi. Haya watu husema maneno mabaya. Kul istahzi'u, mwafanya nyinyi istizai. Qul abillahi wa ayatihi tastahzi'un, mwafanya istizai kwa aya za Mwenyezi Mungu. Na mtu kama yule akawa hutolewa mfano kwamba amenena maneno yale ambapo kwamba ni maneno ya kinafiki. Mwenyezi Mungu hatezewi. Umuone mtu anakuja msikitini alfajiri, umbe kunani bwana,
Bwana.
mama amekufa, naona anakuja tu kwa bafi la kuoshea maiti, manake hafai kuingia msikitini kuswali. Ni kitu ambacho makosa. Istizai namna hizi ni hatari, watu watateka hapo kidogo, lakini falyabku kathiran. Mungu hazitaki istizai hizo. Usifanye istizai mpaka yule mtu ikawa ndio sababu yeye ya kuata lile jambo, kwa sababu ukifanya jambo ukasema jambo, yule akangiwa na hima ya kulifanya lile jambo, basi afanyalo na wewe utaandikiwa. Wanaktubu ma qaddamu atharahum. Ukamtolea dhihaka, dharau, akawata kulifanya lile jambo zuri. Umwona nkuja msikitini, nkuja darasani, sasa ukamfanyia shere, mzungu yo msilimu.
Subhanallah.
Kumwambia mzungu msilimu, manake yeye akitoka yule akaenda zake asije tena, asipite. Unacho wewe, wanaktubu makadamu atharahum, wewe ndio sababu ya kumkimbiza. Yataka watu wavutane kwenye kheri, wasifukuzane kwenye kheri. Na pia vile vile watu wasifanye shere kwenye kheri yoyote. Saa nyingine watu twaziswa ambao kuonesha kwamba viswa vyenyewe havifai hata kutajwa, kwa sababu watu lengo lako wewe kwenye darasa taka watu wateke, utatoa kiswa cha watu wapate kuteka, lakini mafundisho yake kile kiswa ni cha kumtoa mtu kwenye dini. Viswa kama vile msizitoe, msikae chini mkawa nyinyi motoa viswa ambapo kwamba vimna kinyume, vyafanya istizai kwa Mwenyezi Mungu.
Zafanya stizai kwa Mtume, zafanya stizai kwa aya za Mwenyezi Mungu. Falyadhaku qalila, mutafurahi kwa muda mchache, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, lakini huko adhabu utakayokuipata motoni ya milele kwa kilima chenyewe. Fa in raja'aka Allahu, sasa Mtume aambiwa fa in raja'aka Allah, Mungu akikurudisha salama ukitoka Tabuk, tena ila taifatin minhum, katika kikundi katika wao, fastadhanuka lilkhuruji, watataka kutoka na wewe tena. Faqul, waambie lan takhruju ma'iya abada, mimi sitoki na nyinyi tena. Walan tukatilu ma'iya aduwa, wala sitopigana na watu na nyinyi. Kamba mbovu, mumefanya nini Tabuki? Innakum raditum bilqu'udi, nyinyi muliridhika kuketi, kisha mkafurahi, mkaona kwamba nyinyi mahodari mno. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim, sasa imekuwa na sasa wataka kutoka, ketini. Baada ya Tabuk Mtume alikurudi akapambana na vita vya Taif, vita vya Hunain. Jamaa kataa kuja, akamwambia la la la, ketini huko huko, jazi yetu shajaa.
Allahu Akbar.
Kuonesha Mtume hapa atufundisha kwamba lazima utague watu wenye track record, si yoyote tutamtukua tu, si Waislamu wowote tu. Waangalie wenye track record. Nyinyi Tabuku munsema yale, faqul lan takhruju ma'iya abada walan tuqatilu ma'iya aduwan, wala hamutopigana na sisi. Innakum raditum bilqu'udi, nyinyi mulitaka kuketi awala mara, faqudu, basi ketini ma'al khalifina, kwa wale waliotangu walijieka nyuma. Siku zote utatagua watu ambao kwamba wana misimamo, si watu ambao kwamba leo wana hivi leo wana hivi. Hawa wataka kuja kupata ghanima. Vita hivi wameona kwamba kuna ghanima tutapata, basi watatwende. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hii imeteremka kwa Rasul Munafiqina Abdullah bin Ubay bin Saluli alipokuwa hali taabani yuwafa, mtoto wake akamwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, babangu hali mbaya, nipatie kanzu yako nimkafinie. Mtume akampa kanzu yake. Mtume ana ruhuma. Jamaa akastaajabu, akamwambia Rasulullah, innahu Abdullah bin Ubay. Na Mtume akamwambia innahu Abdullah, siwezi kumkatalia.
Sasa alipomkafinia akarudi akamwambia, ya Rasulullah, takamswalie. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, moyo wangu hautaki wewe ndio ukamswalia. Huyu amesema kadha kadha kadha, huyu amefanya kadha kadha kadha. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha hii, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie katika wao kabisa. Tena si kuswaliwa tu, kwa sababu katika kuswaliwa kuna istighfari, na istighfari Mwenyezi Mungu ameweza kuteremsha hapa, istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra lan yaghfir Allahu lahum. Usimsamehe, na ukimsamehe ukamsamehe mara 70, Mwenyezi Mungu hatokubali. Kwa sababu gani? Innahum kafaru billahi, walimkufurisha Mungu. Si Abdullah bin Abdullah, si mtoto wake, ni yeye mwenyewe ndo alikufurisha. Kwa hivyo adhabu ataipata yeye mwenyewe. Hakuna mtu, kila mmoja atakwenda kwa amali yake. Ukenda wewe utaulizwa wewe umefanya nini, si mtoto wako, si babako, ni wewe. Ikiwa umekufuru, hakuna mita ishafungwa. Masala ni mangine ikiwa ye wewe ni asi. Ikiwa ni asi, maneno mengine hayo. Tena huyo ndio wa kuombewa Mungu sana. Lakini ikiwa ni amekufuru, ni kafiri tena billahi wa rasulihi, na mtume wake, wa matu, na amekufa, wa hum fasikuna, na wamevama kwenye fiski, mita ishafungwa hapo, hakuna ila kufanywa, hakuna jambo la kufanywa. Utakula zinganga za Mwenyezi Mungu. Abdullah bin Ubay bin Saluli, mtoto wake alikuwa sahaba mkubwa sana, sahabiyun jalil kabisa, Mtume akimpenda sana na amenukuu hadithi nyingi sana, lakini alikimpenda babake, lakini babake moto haukuzaa moto. Manake yeye hakuwa ni mwenye kumfuata babake kwa maovu. Yeye alirudi kwa mtume huko, akataka asamehewe binadamu. Aliona pengine mtume ana decree, mtume hana decree hiyo mpaka wewe uwe kwanza, wewe uwe unataka kusamehewa. Kama angalitaka kusamehewa basi. Safari moja kuna kijana mmoja ankwenda Maka na babake. Waliposikia ndiani babake akafa kwenye ziweo zake. Mara yule babake amegeuka, amekuwa kama mnyama wa kutisha. Yule akaona, la, hii ni ishara mbaya ile. Mzee wangu, hii sakaratul mauti hayo imeenda vibaya. Akalia sana, akalia.
Akapatiliwa na usingizi. Ilipokuwa mpatiliwa na usingizi, mara amuona mtu mzuri sana, harufu nzuri sana. Akaja yule mtu akamwambia, wanijua mimi? Akamwambia sikujui. Akamwambia mimi ndiye Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Babako alikuwa ni mtu musrif, mara ateleza, afanya maasi haya, akifanya maasi haya, lakini ilikuwa saa zote yeye huniswalia,
Allahumma salli wa sallim.
saa zote huniswalia. Basi na mimi nimekuja hapa kumsamehe. Akamgusa baba, akimgusa yule bwana, akifungua macho hamuoni yule mtu, akimwangalia babake amekuwa ujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, wang'ara,
Allahumma salli ala Muhammad.
kuonesha kwamba Mtume, ikiwa umetaka kusamehewa, ikiwa umekuwa ni Muislamu, basi umefanya mambo neno, atakuja atakusamehe tu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu asema wa innaka, na hakika wewe Muhammad, latahdi, utaongoza ila siratin mustaqim. Na wangapi na wangapi wale watu wa Uhud tumeeleza juzi namna gani walisamehewa na Mtume, na Mungu akawaambia wasamehe, akawasamehe. Wastaghfir lahum washawirhum fil amri wala annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfirullah. Tumeonyesha namna gani Mtume, lakini kwa yule ambaye kwamba ataka ni asi. Lakini ikiwa wewe ni kafiri, ikiwa wewe wamatu wa hum fasikuna, mita ishafungwa. Wallahu wa rasulu alam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jana katika kueleza Fathi Makkah tulifikia sehemu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataka kuingia Makka, na tukasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wote wawashe moto, takriban watu 10,000, kila mmoja awashe moto, ili Makureshi waone ukubwa wa jeshi. Ni message ile Mtume atakayokutumia Makureshi kuwa wasarenda, kuwe na amani, wasijidanganye kutaka kupigana. Pia tukaeleza namna Abu Sufyan alivyosilimu, alivyochukuliwa na ami yake Abbas akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, wailak ya Abu Sufyan, kwa nini husilimu? Abu Sufyan akasilimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuingia Makka siku ya pili yake, akapanga grupu nne. Grupu ya kwanza ambayo itakuwa upande wa kulia, utaingia na upande wa kulia, itakayosimamiwa na Saidina Khalid ibn Walid, na grupu ya pili itasimamiwa na Zubair, ambayo itaingia kwa upande wa kushoto, na grupu ya tatu itakayosimamiwa na Saad ibn Ubada, na yeye mwenyewe itakuwa ni grupu ya nne. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopanga mipango kama hii iliyoingia, Makka hali ya kuwa amenyenyekea kabisa. Ametolewa Makka kwa huzuni na kufedheheshwa na kwa unyonge, lakini pale anaporudi Makka katika Fatihi Makka, ana nguvu, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini ameingia huku amepanda ngamia wake Al-Kaswa na amembeba Usama bin Zaid ibn Hibbi Rasulillah katika ngamia kama yule, na huku Mtume ameinamisha uso wake kuonesha tawadhu yake na unyenyekevu wake, huku yasoma inna fatahna laka fathan mubina. Hakuingia kuonesha kifua na kuonesha pawa yake. Sasa katika yale magrupu mengine kuingia kwa zile pande walizopangiwa, Sayyidina Khalid bin Walid akapata resistance upande wake kutoka kwa kina Ikrima na kina Safwan, wakawa wamepanga watu wa kupambana na Khalid upande ule. Sayyidina Khalid ikabidi apigane, wakauliwa Makureishi 12 na Waislamu wawili wakafariki. Na huku Zubair akaingia salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia Sayyidina Al-Abbas amweke Abu Sufyan mahali pa juu, aangalie namna wale majeshi ama masahaba wanavyoingia Makka. Abu Sufyan akaona ile power na ile nguvu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Abbas, ufalme wa mtoto wa ndugu yako umekuwa mkubwa mno. Aanza kusilimu. Abbas akamwambia, huu si ufalme, huu ni utume. Kubali kwa huu ni utume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Sufyan akanyamaza. Likapita kundi la kwanza, likapita kundi la pili, Muhajirina wakaanza, wakapita kina Ansar, na Mansar bendera amepatiwa Saad ibn Ubada. Saad ibn Ubada alipomwona Abu Sufyan akamwambia, al-yawma yawmul malhama, leo ni siku ya mapambano, mtakiona cha mtema kuni. Abu Sufyan akaingia mchecheto. Vipi sasa hawa jamaa wasema maneno haya? Mtume alipoingia ambia, bana Saad amesema hivi, al-yawmu yawmul malhama. Mtume akamwambia, kadhaba Saad, sema urongo Saad. Al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya huruma na kuhurumiana, ni siku ya rehma. Akampokonya Saad ile bendera aliyokuwa amepatiwa kama kiongozi, akampatia mtoto wake Qais ibn Saad ibn Ubada. Watu wakaingia. Sayyidina Abu Sufyan akaingia Makka, akaambiwa na Abbas, wewe nenda sasa, tangulia uwaambie Makureish wasalimishe amri. Abu Sufyan akaenda akapiga ukelele kuambia Makureish wasifanye fujo na kila mtu aende nyumbani kwake. Atakayeingia nyumbani kwake atakuwa yuko katika amani. Ukubwa bado umemwingia katika akili yake na ubwana. Makureish wakaanza kumteka, akamwambia wewe unaazimu wewe, sote tuingie kwenye nyumba yako na tuna nyumba zetu. Kila mtu akakimbia kwake na wengine wakaenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda akafika mpaka kwenye Al-Kaaba pale, akaitisha funguo za Al-Kaaba. Funguo wenyewe zilikuwa ziko katika mikono ya Uthman ibn Talha. Na hawa kabila hili la kina Uthman ibn Talha, Mtume aliwapatia bishara kwa hizi funguo zitakuwa na nyinyi ila yaumil qiyama. Akachukua zile funguo, akafungua Mtume Al-Kaaba, akaingia ndani Mtume akaona ndani kuna masanamu, kuna picha za kina Sayyidina Ibrahim zimechorwa na Sayyidina Ismail, kazivunda zote, akachukua mkuki wake akawaangusha wale masanamu. Wakul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, akawaangusha wale masanamu wote. Mtume akaswali ndani ya Al-Kaaba, akaswali pale. Aliposwali akatoka nje, Akazungumza na Makureish, akawaambia la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, akawahutubia nasara abdahu wahazama ahzaba wahazama al-ahzaba wahda, akatolea khutba kama hiyo. Kisha Mtume akamwamrisha Saidina Bilal apande juu ya Al-Kaaba aadhini. Shafika time ya swala, akamwambia Saidina Bilal, arihna ya Bilal. Saidina Bilal akapanda juu ya Al-Kaaba akaadhini. Na hii yaonesha namna ya kuwa Mwenyezi Mungu alivyomuinua daraja Saidina Bilal, kwa sababu Makureishi walikuwa wakimuonea sana, wakimuadhibu, wakimnyanyasa. Lakini katika fathi Makka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamweka juu ya Al-Kaaba, watu wote wakamwona Saidina Bilal huku yuadhini. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazungumza na Makureish, kauliza, ya maasha Quraish, enyi Makureish, muona mimi nitawafanya nini leo? Makureish akamwambia, khaira akhun karimun wa ibnu akhin karim, tuona utatufanyia mazuri, utatufanyia kheri leo. Wewe ni ndugu yetu mtukufu na kijana wa ndugu yetu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mko free nyinyi, hakuna mtu atawadhuru leo. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa ataka kukaa pale Makka kwa masiku machache ili awafundishe watu dini na ili aondoe zile shirki zilizokuwa pale. Akakaa takriban siku 19, lakini maansar wakaona huyu mtume ashafika kwao, tende imerudi maskati, asharudi kwao, amefika kwao, yuko na watu wake, hatorudi kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza mtume wake, akamwambia, bana, maansar wasema kadhaa, wasema kwa wewe ushafika kwenu, uko na watu wako, watu unaowapenda, mji unaoupenda, kwa hivyo maansar hawana lao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, je, mwanijua mimi? Mwalijua jina langu? Akamwambia, mimi ni Muhammad ibn Abdullah, abduhu wa rasuluhu. Mimi ni Muhammad ibn Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Akamwambia, mimi nimetoka mji wangu huu nikaja kwenu Maansar Madina, kwa hivyo uhai wangu ni kwenu na kifo changu ni kwenu. Almahya mahyakum walmamatu mamatukum, mimi nitaishi na nyinyi madamu maisha yangu na uhai wangu uko kwenu, na mauti yangu pia atakuwa kwenu. Mtume akawapatia hiyo surety. Maansar wakasema, hatukukudhania vibaya, alikuwa tuwaona tu wewe ushafika kwenu utatuacha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mtu amuulize, ya Rasulullah, utaenda kukaa wapi? Nyumba Khadija ishatukuliwa, nyumba aliyokuwa akiishi yeye, nyumba kina Abu Talib ishatukuliwa. Amuuliza Saidina Ali, Aqil amewata urathi wote? Ambaye hakuwata urathi wote. Akaenda kwa ukhti yake Saidina Ali Ummi Hani, tayari ashatukua watu. Mtume akamwambia, niwekeni tent Hajun kwa nana Khadija, tengezeni khema alipozikwa mke wangu Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Akawekewa tent mahali paitwa Hajun alipozikwa na Khadija. Na hii yaonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye bado ni msafiri, hana permanent home pale Maka, ataondoka anytime. Akatengezewa tent yake pale Hajun, akakaa takriban siku 19, maulama wasema. Akatuma watu kina Khalid ibn Walid waende wakavunje masanamu mengine kina Manat na kina Uzza walioko nje ya Makka kule, ili kuiondoa ile shirki na kusafisha mji kama ule.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akaweza kuukomboa mji wa Makka, akaufanya ni baladul amin, ni mji wa amani, akaufanya ni mji ambao hauna shirki, akaondoa zile shirki zote na akalingania watu katika dini ya Uislamu, akatuma watu kwenda kwa makabila tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Waislamu, watu wakaingia katika Uislamu kwa makundi na makundi kwa sababu ya rehma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alioonyesha watu waliomtoa kwa udhalilifu, wakampokonya mali, wakawaonea Waislamu, lakini alipokuwa na nguvu yeye akaonesha rehma, akaonesha huruma. Kwa ufupi, hichi ndio kiswa cha Fathi Makka. Mwenyezi Mungu atupatie baraka ya sehemu kama ile ya Makka. Mwenyezi Mungu asitukoseshe hija na umra na kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kama kuna maswali yoyote. Naam.
Refu hii zakatul fitri, kama mtu hana uwezo, hana, lakini akapata mtu akampa na mwingine akampa, akitoa ile moja yatosheleza?
Tuseme hata hakupata mtu, hana mtu hana kabisa, huyo anga amepata mtu akampa, atatoa zile alopewa. Lakini huna kabisa, utauza chako, kama nshati au ni suruali, kwa mali kwa mali au kwa nani, ili upate kutoa zakatul fitri. Zaka ambazo kwamba hazina namna yoyote, lazima utoe. Watu wengine katika dictionary yao kupewa wao tu, lakini katika zakatul badan ni kila mtu atoe, mpaka yule mtoto mchanga azaliwae kabla ya jua kupinduka hutolewa. Kwa hivyo ni kila mtu hutolewa.
Mfanyikazi wako, mfanyikazi wako.
Naam, mfanyikazi wako si lazima umlishe. Mfanyikazi wako wewe humlishi, humpa mshahara, humtolei. Lakini mtoto wako utamtolea, mkeo utamtolea, wazee wako utawatolea. Lakini ikiwa wenyewe wajiweza wataka kutoa sawa, hata mkeo ukiwa wataka kutoa yeye sawa, mtoto wako pia akitaka kutoa sawa, lakini maadamu wewe ndiye figurehead utalaezi na wao ili muiwane namna. Lakini ni muhimu ile zakatul badan, zaka ya kiwiliwili, na ile saumu huwa muallaqun, huwa ikiangama ile saumu yako haipandi mpaka utoe zakatul fitri.
Afwan, nisba li Uthman bin Talha ibn Maz'un sahibu Miftahu Maka, ni baadhi sira ni kutub yaktubuna Uthman bin Maz'un wa yahzifu Uthman bin Talha ibn Maz'un. Uridu an tusahiha hata nahsulu.
Uthman bin Madhuni ni mbali na Uthman bin Affan ni mbali na Uthman bin Talha ni mbali. Uthman bin Madhuni hakuweko kamwe wakati wa Fathi Maka, alikufa mapema huyu. Katika watu waliokufa Madina mapema ni yeye Uthman bin Madhuni, Na Mtume alilia sana alipokufa Uthman bin Madhun, akaeka na jiwe alama, akasema naeka hili jiwe ili ndugu zako wapate kukujua wewe ni nani. Uthman bin Madhun. Uthman bin Affani alikuweko kwenye Fathi Maka, lakini ufunguo alikuwa hanao Uthman bin Affani, wala si familia yao, ni Abdullah ni Uthman bin Talha hawa. Kisha alipokwenda kuutukua Sayyidina Ali alipokwenda kuutukua akakataa, akamwambia nitakukata shingo yako, akautoa ufunguo. Kisha baada ya kuvunda masanamu yote, Mtume alimregeshea na akamwambia itabakia kwenu mpaka atoke mtu dhalim aje awapokonye, na ilikawa vile vile. Kwa hivyo alisilimu Abdul Uthman bin Talha, wakati huo hajasilimu.
Je, wale waliotoa ufunguo wanao mpaka leo?
Na sinakwambia Mtume alimwambia kwamba mtapokonywa. Wakaja wafalume wabaki yao baadaye wakaja wakautukua, wakawa ni khadimul haramain.